Wabarakatuh. Nafikiri Ndacha katika somo nzima ndio kitu alikuwa akitafuta. Sasa hautasikia anazungumza mengine because lengo lake ilikuwa ni hizo point amezitoa hapa ya kutukana Wakristo wapige kelele basi. Mada imeishia hapo, hana kitu kingine ya kuongeza huyu hapa. Yaani katika mada nzima tu huwa kuna maandiko fulani huwa na target kuyaweka baadaye arushe, kama hii kusema Waislamu wanapulizwa. Inna lillahi, inna lillahi. Na mwandishi amesema anakutia shetani, anakutia wasiwasi, si kwamba anafanya, anakutia wasiwasi. Kitabu iko wazi, lakini because yeye anataka kuwafurahisha Wakristo ndio namna hiyo. Kitabu nasema anakutia wasiwasi kanas. Wewe namna gani bwana? Ndio ibilisi huyo, ndio kazi yake. Sasa Ukristo umejengwa na ibilisi na mtume wake ni ibilisi, na nimetoa ushahidi ndani ya kanisa kuna kitu cha ibilisi aliyepatia wokovu wa Kristo ibilisi, mtume wao ibilisi. 12:7 wa Korintho wa kwanza. Twende. Nimemwambia namna gani haezi kataa Ellen G. White. Amekiri hapa ni nabii. Ushasikia wapi nabii mzungu kutoka Amerika? Ulisikia wapi? Ellen G. White mwanamke kutoka Amerika mzungu, ulisikia wapi? Mbona hajamtoa katika maandiko? Si angetoa katika Biblia? Tusikie Ellen G. White katika Biblia, umesikia?
12:7 Wakorintho wa kwanza.
Twende wa kwanza inasemaje?
Wakorintho wa kwanza anasema, lakini kila mmoja wa pili.
Naam, lakini wa pili nenda yeye haraka haraka kwa ajili ya muda.
Haya, Wakorintho wa pili 12:7
Naam, inasemaje? Naam,
inasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo haya,
na makusudi, huyo ni Paulo. Twende kwa wingi wa mafunuo haya.
na alipewa mwiba
Paulo asema alipatiwa mwiba, na Paulo ni mtume wake, sisi Waislamu hatumkubali. Anasema nilipewa mwiba katika mwili wangu, mjumbe Allah.
katika mwili, mjumbe wa shetani.
Kwa hivyo Paulo alikuwa ni mjumbe wa nani? Maandiko iko wazi hiyo, sio mimi Ndacha. Na huyu bwana mkubwa ambaye ni Dr. Paulo ndio mwanzilishi wa Ukristo, 11:25 Matendo ya Mitume.
Inasema
Yesu hana habari na Ukristo kabisa. Alafu nimemshangaa amesema shetani ako msikitini. Kwa Biblia imeitwa sinagogi. Sinagogi ni msikitini. Sasa nakuonyesha Yesu alikuwa huko. Je, alikuwa anashikilia shetani msikitini? Twende.
11:25 Matendo ya Mitume inasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli
Inasemaje? Kisha ndio huyu ni Barnaba ameenda kumtafuta Sauli.
ambaye ndiye Paulo.
Twende.
Inasema hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na wanafunzi waliitwa Wakristo.
Asante. Waliitwa Wakristo.
Waliitwa Wakristo
Kwanza, for the first time, kwanza wapi?
kwanza hapo Antiokia.
Hapo Antiokia, baada ya kufundishwa na mtume Paulo, ambaye Paulo yeye mwenyewe amekiri ametumwa na shetani. Akasema sinagogi, ukiingia kwenye sinagogi ndio kuna shetani. Sasa msikie Yesu wako. Yesu wako kanisani hakwenda, anajua kuna ibilisi. Na kama ni muongo hakuja hapa aseme Yesu siku moja tu, hata asiingie, apitie kwenye dirisha. Wakristo mjambo, alafu apite. Kwa Biblia hakuna. Yesu alikuwa akienda msikitini.
Habari
Twende wewe 4:16 kitabu cha Luka. Wewe ndio umetoka nje ya mada, mimi natoka.
4:16 kitabu cha Luka.
Twende.
Inasema Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Inasemaje? Naam. Kama Ndacha siku ya Sabato anaenda kanisani. Yesu kwa mujibu wa Biblia siku ya ibada anaenda kwenye sinagogi, na Ndacha amesema sinagogi ni nini? Ni msikiti. Kwa hivyo ina maana kama shetani kwa kule, pia Yesu alikuwa anashiriki pamoja na shetani. Wewe namna gani bwana? Alafu akasema Mtume Muhammad alimsilimisha jini akawa Muislamu. Ina maana kama kuna yule ambaye hakusilimu anakuwa ni nani?
Si Muislamu.
Anakuwa ni nani? Si Mkristo. Na ndio huyu mwingine hapa nakuongezea 6:70 Yohana.
6:70.
Unaniangalia kwa huzuni, sijakwambia uwe pasta, kufuru hiyo dini, uache ukafiri, uingie katika Uislamu, utapona. La sivyo jikoni. Twende.
Haya.
670 kitabu ni cha Yohana.
Yesu anasemaje?
Inasema
Wewe unamwangalia Muhammad tu. Twende.
Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara
Yesu akasema, je, mimi Yesu sikuwachagua nyinyi 12?
na mmoja wenu ni shetani?
Sasa kwa hivyo katika 12 wa Yesu ndani kuna nani?
Shetani.
Hiyo hujaona? Wewe ni Muhammad. Muhammad alifanya nini? Jamani, unamdai Muhammad tumlipie? Wewe una shida gani na Muhammad wewe? Muhammad unajua ndio mtume wake. Lazima amtaje. Unajua ukimpenda mtu lazima unamtaja kila wakati. Anampenda Muhammad ndio sababu kila wakati lazima amtaje. Nikamsikia, lakini katika mada zake aliyotoa hapa zote sijasikia moja ambayo iko na umuhimu. 51 56 nifundishe umma kuhusu majini kwanza waelewe vizuri kwa mujibu wa Uislamu. Twende.
51 56. Wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liyabudun.
Twende.
51 56 kitabu cha Qur'an.
Ndio. Mungu anasema namna gani? Muda wangu huo.
51 56 anasema sikuwaumba majini na watu
Inasema namna gani? Mungu anasema si kuumba watu na majini
ila wapate kuniabudu.
ila wapate kuniabudu. Hiyo ndio lengo Mungu kaumba, na Qur'ani imeweka wazi. 15:27 kitabu cha Qur'ani.
15 27
Alafu akija hapa atuambie majini waliumbwa na nani kwa mujibu wa Biblia. Atoe andiko. Majini nani aliwaumba? Twende. Naam.
inasema na majini tuliwaumba kabla kwa moto wa upepo wenye joto kubwa kabisa.
Na majini tuliwaumba kabla kwa moto wa upepo wenye joto, inaitwa smokeless fire. Majini wameumbwa kwa mwali wa moto, ndio Mungu aliwaumba na akaumba na material. Mungu ametuelezea. Pasta kama ni mkweli na kona elimu ya kutosha, akuja hapa tuambie nani kaumba majini kwa mujibu wa Biblia na wameumbwa kwa material gani kwa mujibu wa Biblia. Atoe kama kweli ameshiba elimu. Wewe namna gani? 18:50 Qur'ani. Hii ndio elimu ya watu wazima, watu wazima walioshiba. Qur'ani ni chakula cha watu wazima, Biblia ni maziwa. Wale ambaye mjamea meno mnakaa na Biblia. Ukishamea meno mnahamia kwenye chakula cha watu wazima ambaye ni Qur'ani. Twende wewe. 18:50 Qur'ani ishatoa aya.
18:50 kitabu ni cha Qur'an.
Twende.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio tofautisha hapo, kuna tofauti ya jini na shetani. Shetani hata binadamu anaweza kuwa ibilisi. Unapofanya matendo mabaya watu wanakuita wewe ni shetani, lakini wewe ni binadamu, yale matendo. Naye jini anafanya kinyume, akaenda kinyume Mwenyezi Mungu, anakuwa ni shetani. Wewe namna gani bwana? Ndio Qur'an inabainisha, lakini kitabu kingine hakuna. Twende.
Alafu inasema nakumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam,
Naam. Nakumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam, basi
basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini.
asante, yeye Ibilisi he was among the jini, alikuwa miongoni mwa majini. Kwa hivyo ametajwa majini na Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini. Ndio Qur'an inabainisha, inaweka wazi kila kitu. Wewe namna gani Mr. Ndacha? Hii ni elimu ambayo ni ya watu wazima. Ndacha baada ya kutoka hapo nimpatie elimu kidogo kwa mujibu wa Biblia 32:17 Torati ama kumbukumbu ya Tora.
32 Kumbukumbu la Torati.
Twende.
Aya inasema 32:17.
Now Tora. Na ufungue kwa haraka haraka pale.
Tora ndio hiyo. Ndio hiyo 32:17 inasema walitoa sadaka kwa pepo.
Naam. Walitoa sadaka kwa kitabu gani hicho?
Kwa pepo. Hicho ni kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
Ngapi ngapi?
32:17 inasema walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu.
Twende. Ndiyo. Si kwa ajili ya.
Mungu
Kwa hivyo kuna ibada ndani ya Biblia ilikuwa ikifanyika ya kutoa sadaka, lakini si kwa ajili ya Mungu, mbali kwa mapepo.
kwa pepo.
17:7 Walawi. 7 Walawi.
17:7 Walawi. Uhu, inasema
Ibada hiko ndani ya Biblia, watu walikuwa wakitoa sadaka zao kwa ajili ya majini. Nao mapasta tunawajua, Kila Jumapili fungulia TV yako uone mapasta wanapotumia mapepo kuangusha watu makanisani, wakidanganya watu Roho Mtakatifu. Receive, mtu anaanguka. Mbona Yesu hakuangusha mtu? Twende wewe.
Inasema wala hawatatoa tena
Naam. Wala ndio Mungu akemea, wala hawatatoa tena,
sadaka zao kwa wale majini
hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini. Kwa hivyo ibada ambao
ambao huwafuata ili
huwafuata ili
wafanye uasherati nao.
na maliza aya, ndiyo.
Inaendelea kusema sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao.
Unaona, kwa hivyo kuna ibada ilikuwa ikifanyika zamani ambaye Mungu alikuja akaifutilia mbali, ambaye ni ya mashetani. Na ndani ya Qur'ani Mungu ashasema wale wote ambao tunafaushia majini na binadamu fi nari jahannam. Hakuna uhusiano kati ya Muislamu na majini kufanya biashara pamoja. Hao ni viumbe na sisi ni viumbe kivyetu. Barikiwe.
Haya, sekunde